Anifungulie kitabu cha John chapter 1 verse 1.
Yohana Mtakatifu
Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Ukimaliza uende 2 Timothy chapter 3 verse 16. Na unamalizia katika kitabu cha Waibrania 4 mlango wa kwanza. Naunganisha pamoja na upili na maliza neno. First John chapter 1 verse 1.
verse 1.
Mwingine afungue Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16. Watatu afungue Waibrania chapter 4 verse 1. Takuwa tumepata neno la siku ya leo mahali pale.
Waibrania chapter 4 verse 1. Nitaanza na Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Andiko linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Niendelee. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Enda Timotheo.
Niende?
Enda Timotheo
Timotheo mlango wa 3 mstari wa 16. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari ni wa 16. Andiko linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Waibrania 4.
verse 1.
Waibrania mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza. Andiko linasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lisilosikiwa alikuwafaa hao, kwa sababu alikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu.
Amen. Baba wetu uliye mbinguni, na kushukuru kwa ajili ya neno la siku ya leo. Asante kwa ajili ya waamini wako ambao wametega sikio kulipokea. Neno hili lisiwe la mtu mwingine, bali liwe neno lake, nao baraka katika maishani mwetu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Haleluya. Nimesimama ili kuhubiri neno la Bwana, na ndilo nimeanza na kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza, ambapo linanena ya kwamba hapo mwanzo tumekuwako na nalo neno lilikuwa kwa Mungu, nalo neno likawa Mungu.
Ilikuwa kwa Mungu. Ilikuwa Mungu.
So neno tunalolihubiri hili, tunahubiri habari ya njema linalotoka kwa Mungu. Mungu ndiye aliyeliandika hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoliamini katika hili neno, tutapata mabadiliko katika maisha yetu. Kwa maana neno hili limetoka kwa Mungu, mwanzo limekuwako na mwisho likawa Mungu. So unapoliamini hili neno, umeamini Mungu. Saizi mchungaji Samson akiniandikia barua, nikisoma naona Bishop Musula hapa, naona Pastor Samson, Haleluya.
Amen.
Wewe mtu akikuandikia barua, habari, ninataka hii na hii na hii, ukisoma hiyo barua unaona nani?
Mwenye ameandika.
So unaona aliyeandika. Kama alikutukana wewe ni mumbwa. Pastor kwani ameniandikia barua niite mimi ni mumbwa? Mimi ni mumbwa. Haleluya. Kwa sababu ni maandishi tu, hata hamuko karibu na yeye, lakini kwa sababu ya ni yeye aliyokuandikia, hilo neno linakutia uchungu, unaanza kufikiria jinsi amekutukana. Haleluya. So hili ni neno la Mungu. Kama mtu anaweza kuandikia barua ukasoma, ukamuona ni Pastor Samson, ukamuona ni Bishop Harrison Musula, mbona neno hili unapolisoma hauwezi kumuona Mungu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hili neno unapolisoma unaona nani katika maisha yako? Ama unapohubiriwa ama unapofundishwa unaona nani? Kwa sababu ni neno, ni Mungu. Neno hili ni Mungu.
Amen.
So unapohubiriwa ama wewe uko na Biblia, unapofika nyumbani alafu anze kusoma neno hili, unaona nani katika neno hili? Na ndivyo unaona katika kitabu cha wa Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16 nasema, kila neno lililoandikwa limo pumzi ya Mungu. Limo pumzi ya nani? Kila neno lililoandikwa hapa limo pumzi ya Mungu, na lafaa kwa kufundishwa, lafaa kwa kukuonya, lafaa kwa kukurekebisha, ili mtu wa Mungu ukamilike, uwe kamili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unakubaliwa kuonywa na neno la Mungu. Unakubaliwa kurekebishwa na neno la Mungu.
Yes.
Unakubaliwa kukemelewa na neno la Mungu.
Yes.
Wale ambao wamekomaa, wale ambao wanajua Mungu ananikemea, hao ndio wanaweza kubaliwa kukemelewa na neno la Mungu. Lakini wakati neno la Mungu linakukemea, wacha uongo. Wewe unasoma pastor amenichukia. Hautaki kuona ya kwamba neno ndio limekukemea, uache uongo. Neno linaweza kukemea, wacha uchoyo. Wacha fitina, wacha usharati, wacha ulevi, wacha wizi. Neno linafanya nini?
Nakukemea.
So mtu wa Mungu anaposimama, yeye ni mwakilishi. Lakini sikia neno linaongea nini juu ya maisha yako, ili mtu wa Mungu ukarekebishwe na ukakamilishwe, ukawe mtu kamili. Biblia inasema umekamilishwa kwa kuonywa, umekamilishwa kwa kufundishwa. Haleluya.
Amen.
Lakini wakati mnenaji anaposimama akisoma hili neno, wewe unamuona mchungaji, hauoni neno. Unamuona nani? Leo amenihubiria tu, mahubiri yote ilikuwa kwangu. Hata vile alikaa na bishop, hata vile na upiri hivi, tumekaa na Pastor Samson akaniambia vile nikuje niwahubirie. Wewe hautaki kuona neno, unataka kuona vile uhusiano wangu na yeye ameniambia leo nikuje niwahubirie kwa maana hamtoi. Sasa tumeongea ni upiri kuhusu kutoa, about giving. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hautaki kuona neno, wewe unataka kuona mnenaji vile ananena. Ni vizuri uone nini? Neno. Neno hili ni la Mungu na limekuja kwa ajili yako, likurekebishe, uwe mtakatifu, ukamilishwe, utende mema. Mungu anataka watu wanaotenda mema, na watu wanapokamilishwa kutenda mema ni wale wanaosikia neno la Mungu, ni wale watiifu katika neno la Mungu, ni wale wanaotii. Unapotii neno la Mungu, umetii Mungu, kwa sababu neno hili limetoka kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa ukipokea habari ya kwamba rais amesema mtu asitoke nje, sauti imetoka kwa utaona mtu hatatoka nje, kwa maana wametii sauti ya nani?
Rais.
Ya rais. Wakati wa corona waliposema mtu asiingie kanisani, silitiwa.
Si vitu vilifungwa kwa sababu sauti imetoka kwa mtu mmoja. Hili neno la Mungu. Wakati watu wanapoona wanalaumu mtu ambaye ametoa sauti. So Wakristo tukitaka tubarikiwe, tukitaka maisha yetu tushinde upinzani wetu, uadui ambao umekuzunguka, lazima tusikie neno la Mungu na tulione neno, tusione mhubiri, tuone neno. Haleluya. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 11, soma. Biblia inasema hawa watu walikuwa wangwana kuliko wale wa Thesaloniki. Kwa sababu gani walikuwa wangwana kuliko wale wa Thesaloniki? Walipolipokea neno la Mungu, walianza kuchunguza maandiko, yale ambayo mhubiri mnenaji aliyonena ni sawa ama iko kando, na watu wakaamini. Matendo ya Mitume 17 verse 11 inasema nini?
Matendo ya Mitume,
Tunasoma katika neno, nataka nikuhubirie neno. Bwana Yesu asifiwe.
Matendo ya Mitume mlango wa 17 kuanzia mstari wa 11.
Yes. Mstari wa 11 inasema nini?
Neno linasema hivi: watu hawa walikuwa wangwana kuliko wale wa Thesalonike,
Walikuwa wangwana kuliko wale wa Thesaloniki. Kwa sababu gani walikuwa wangwana?
kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waona kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Alafu
Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache.
watu waliamini. Ushirika wa Mungu uliongezeka kwa kujua ukweli. Biblia inasema walipohubiriwa na mnenaji, hawa watu walirudi nyuma wakaanza kuchunguza maandiko. Kweli tumeona mnenaji akinena kuhusu hii habari, inatufunza nini? Faida ya hili neno ni nini? Walipochunguza maandiko wakaamini, hilo neno likawafanya kuwa huru, wakaamini. Sasa watu wakaanza kuokoka. Kuamini ni kufanya vile neno limesema. Haleluya. Neno linasema nini? Walipoamini wakachunguza maandiko wakasoma. Leo mnenaji wetu amehubiri about giving. Kweli kutoa kuna baraka. Wakaanza kuchunguza vitabu vinavyonena kuhusu kutoa, na wakaanza kutoa na wakabarikiwa. Biblia inasema hawa watu walikuwa wangwana kuliko wale wa Thesaloniki.
Thesalonike.
Uwangwana wao ulikuwa nini? Walikuwa kupokea neno na kusoma neno, na neno likawafanya kuwa huru. Na watu wengi wakaanza kufanya vile neno linafanya, tiposa wanawake wa cheo kubwa na wanaume wakaokoka, wakamjua Mungu kwa sababu wamejua ukweli.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Nafundisha kuhusu neno, watu wa Mungu. Neno hili limo baraka, neno hili limo uzima, neno hili unaweza likamilisha miaka yako ambayo Mungu alikuweka katika Biblia. Yesu akasema katika kitabu cha John chapter 8 verse 31, akaambia Wayahudi walioniamini, neno langu likikaa ndani mwenu mtakuwa wanafunzi wangu na mtafahamu ukweli, nayo ukweli itaweka huru. John chapter 8 verse 31.
Yohana 8. Yohana Mtakatifu mlango wa 8 kuanzia mstari wa 31. Andiko linasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Wayahudi waliomwamini Yesu akawaambia si wote, lakini waliokubaliwa kukaa chini ya Yesu akawaambia,
ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu likikaa ndani mwako, neno linakaa ndani ya wanafunzi waliokubaliwa kunyenyekea na kukubali kujifunza. Neno halikai tu. Nimekwambia unapolikubali neno hili litakaa ndani mwako, wewe utakuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Neno litakufanya ufahamu vizuri uamuzi wao. Unapoamua kumfuata Yesu Kristo, hautakuwa wa kusukumwa, hautakuwa wa kulazimishwa, hautakuwa wa kusumbishwa, bali utampokea Yesu kufuatana na kuamini, na utaamini neno ambalo umelihubiriwa. So Yesu akasema neno langu likikaa ndani mwenu, mtakuwa wanafunzi wangu, mtafahamu ukweli, nayo ukweli itakuweka huru. Mtu ambaye amejua ukweli hana uoka. Ukweli huo unatoa mtu uoka.
Tuna Mkristo ako hapa lakini hajajua ukweli. Sasa hata mambo ikifanyika nasema na leo mambo imeenda namna gani? Kazi yake ni kuuliza uliza tu kwa sababu hajajua ukweli wa hapa. Haleluya. Ukweli unafanya mtu kuwa huru. Mimi saa hizi ni mgeni hapa. Nimetoka tu hiki nikakuja nikaingia hapa. Sasa mimi ni mfungwa, sijakuwa huru. Kwa sababu sijajua uhuru wa hapa, hata sijui mahali pa kujisaidia ni wapi. So nikitaka kujisaidia naenda kwa mchungaji, ni wapi? Sasa atanishika mkono. Hawezi niambia enda hivi uende hivi. Hata huku tena nitauliza. Lakini akitaka kunisaidia atanishika mkono, anipeleke, niambie haya, ofisi ndio hii. Sasa nitakapomaliza nikuje hapa. Tena nikitaka kujisaidia tena nitamuuliza mchungaji ni wapi? Nitamuuliza. Nitafanya namna gani? Kwa sababu nimefunguliwa, niko huru. Tuna watu hawajakuwa huru mpaka saa hizi wanaendelea kuulizana, kweli Yesu ataweza? Huyu Yesu anaweza ponyesha mtu? Huyu Yesu anaweza patilisha mtu? Mimi nimeokoka miaka ya chini na sijapata hiyo baraka. Umekosa kupata baraka kwa sababu haujakuwa huru. Wewe ungali mfungwa. Neno hili ambapo na ulihubiriwa ungali wasiwasi nalo, halichakaa ndani mwako na likufanye kuwa huru. Sasa mtu asipokuwa huru, yeye ni mfungwa. Mfungwa hana uwezo wa kufanya kile ambacho anataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo akasema nini? John chapter 15 verse 15. Sitawaita watumwa tena, nimeitwa rafiki kwa sababu lile nilikuwa nalo nimeshawaambiwa.
Yohana.
Bwana Yesu asifiwe. John chapter 15 verse 15.
Andiko linasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa ajui atendalo bwana wake.
Ehe. Ehe. Mkubwa.
Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu amekuja kututoa watu wa Mungu katika utumwa ili kupitia katika neno lake tuwe huru. Mtu ambaye amekuwa huru ni yule ambaye amejua ukweli. Tuna watu wanatembea lakini hawako huru, wamefungwa. Tuna mama wameoleka lakini hawako huru katika ndoa zao kwa sababu hawajajua uhuru, ukweli. Huyu mume wangu kweli amenioa ama hajanioa? Haleluya. Lakini wakati mtu ataanza kujua ukweli, kama wewe mama umeoleka na umejua ukweli katika ndoa yako, utaanza kununua kuku, utaanza kununua kondoo, hata boma utaanza kufanya nini? Kupoma. Ama namna gani? Kwa maana umefahamu ukweli, nimeoleka na hapa ndipo kwangu, utaanza kuinfect hapo. Lakini ukiona mtu ambaye anaenda hivi hivi, anachirenga kota kota, hako huru. Wewe ni Mkristo wa hapa, umejua ukweli wa hii kanisa. Haleluya.
Amen.
Ama unalazimishwa tu, unasukumwa kama mkokoteni. Unajua mtu kuwa mkokoteni ni shida. Watu ambao wanasukuma mkokoteni wako kwa hakuna pumziko. Kwa mlima anasukuma, kwa mteremko. Umewahi uona mkokoteni ikiwa na breki? Sasa hakuna pumziko. Akiteremuka anazuiliwa isiende ipite na yeye. Hata ukiseeki itakufuruta mpaka ipite na wewe mbele. Na ikiwa kwa mlima tena, sasa kwa mteremko ni jasho, kwa mlima pia ni cha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema siwaiti watumwa tena, nyinyi mmekuwa huru. Nimewaita marafiki kwa sababu siri niliyotoka nayo mbinguni kutoka kwa Baba nimeshawaambia. Nimeshaambia. So wewe mwenyewe Wakristo, kila ambacho tunahitaji kufahamu katika Mungu ni kuwa huru. Mtu anapokuwa huru atajua yeye ni muurithi. Kazi ya muurithi ni kupokea.
Oh yes.
Haleluya. Wewe ni muurithi. Umeurithi nini kwa Mungu? Wewe Mungu ametuita nyinyi watoto wangu. Sasa ametuita majina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wamefungwa, hata ako kazini lakini hana ufahamu ya kwamba hako huru. Mambo yake inaendelea tu ikiharibika.
Ndiposa tunapomalizia katika kitabu cha Waibrania mlango wa 4 mstari wa kwanza. Hiyo ndiyo kitabu napomalizia nayo katika mahubiri ya siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Dawa yako iko hapa. Dawa ya maisha yako iko katika kitabu cha Waibrania 4 mlango wa kwanza. Biblia
Andiko linasema hivi: basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake,
kama tungaliko na kanafasi ka kuingia katika ahadi.
na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Ameikosa kuingia katika raha.
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao.
Tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao.
Lakini neno lile lisilosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Mstari wa 3.
Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama tungaliko na ahadi ya kuingia katika raha, tushikane mikono mwenzetu asije akawachwa wapi? Nje. Wakristo tungali na ahadi ya kuingia katika raha. Tungali na nafasi ya kwamba mlango umefungwa. Lakini shida ya kuingia katika raha ndio hii. Neno ambalo umehubiriwa halijashikamana na imani.
Amina.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shida ni wewe. Hautaki kushikamana imani na neno ambalo unalihubiriwa.
Mhm.
Hauwezi kuamini neno ambalo unalihubiriwa. Hata wakisema utaponywa, hiyo peke yake tu, utaponywa kweli? Tuna mtu alihitaji uponyaji. Najua hii story unaielewa vizuri sana kuhusu Naamani. Leo namtaja Naamani kuwa jemadari, mtu wa vita, yeye ni tajiri, lakini akapatikana ako na shetani akampandika ukoma.
Mm. Eh. Mm. Na ukoma.
Naamani alikuwa ameokoka ama hajaokoka?
Alikuwa hakuwa ameokoka.
Hakuwa ameokoka. Naamani alikuwa anamjua Mungu ama hakuwa anamjua Mungu? Sasa alikuwa anamjua. Haleluya. Ukitaka kujua ya kwamba Naamani alikuwa muokofu, anaendaga kanisani na naombeanga. Wakati mtumishi wa Mungu Elisha alimwambia ende Rota, alisema nini?
Kuna mito zingine.
Kwanza la kwanza alisema nilidhani mtumishi wa Mungu ataniombea, kwa maana alikuwa amezoea maombi.
Eh. Mm. Mm.
Sasa alisema hivi, mimi nilidhani mtumishi wa Mungu ataniombea na nipapase mahali ukoma huko.
Mhm. Ukweli. Mm.
Aseme pepo toka na ukoma. Yeye alikuwa amezoea maombi, lakini hakuwa anaamini sauti ya mtumishi wa Mungu ananena nini. Hakuwa anaamini katika neno. Ndiposa unaona ya kwamba nilidhani. Hata wewe unapokuja unadhani mchungaji hajanena vile nimenyongwa usiku na mapepo, kwani ananiombea tu? Huyu mchungaji hana roho. Kama angekuwa na roho angeona vile nilinyongwa usiku.
Mambo yangu.
Lakini mchungaji anaweza sema katika kipande ambaye amekwambia, ninaamrisha hiyo mapepo kwa jina la Yesu, ondoka. Wewe unapoamini hiyo mapepo inaenda, hata bila kutabiriwa, hata bila kutolewa.
Amen. Eh.
Lakini kwa sababu imani yako haijashikamana na neno ambalo linahubiriwa kila wakati, ndivyo naona baraka zako zimezuiliwa.
Amen.
Ndivyo naona mapepo yanakufuatilia. Ndivyo naona mchawi anajifuna juu yako akisema nimekumaliza, utahangaika mpaka ukuche unipikie makoti.
Yes.
Lakini unapoliamini hili neno, watu wa Mungu utaingia katika raha. Mimi hii injili nimeipokea nikiwa mtu wa chini sana, nikiwa masikini. Vile nimekuambia ilikuwa natembea chini tu. Haleluya. Maisha ambayo nimesaliwa ilikuwa maisha mbaya, ilikuwa maisha ya ulevi. Mayanga alikuwa kupika chang'aa sana, Bungoma yote ilikuwa inatoa kwake. Mimi si kusoma, mimi si msomaji. Nilitopaki tu kwa darasa stand 2. Haleluya. Nikimjua Yesu sikuwa hata najua kusoma Biblia, hata kuandika jina langu sikuwa najua. Kuandika jina tu Simon sikuwa naweza, kwa sababu nilelewa katika pombe, nikaingia kufuta bangi. Lakini saa hizi nakwambia nakaa na watu wakubwa sana.
Amina.
Amen.
Na Nakaa na watu wakubwa. Mimi watu wakiniona wanasema huyu ni daktari, huyu ni lawyer, huyu ni CAT.
Jeshi.
Kwa sababu nilijua ukweli katika
Neno.
Neno kwa kuweka huru.
Amen.
Ninacho wangu akaniambia hata ukiona mzungu siogope, sema tu yes no, yes no, wewe unaenda.
Yeah.
Mimi naendaga kwa neema namna hivi, nimekaa na wasungu.
Eh.
Nimekaa na wasungu.
Amen. Wow.
Wakija bishop anaelewa.
Eh.
Nimefanya huduma Mombasa wapi? Yes no yes, lakini bora nijiletee na niwachane na yeye. Wenye wasungu wataingia.
Amen.
Kwa sababu nimejua ukweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimefahamu ukweli.
Ukweli.
Hakuna mtu ambaye sana nielewa. Hata watu wengi wanasemanga na huyu chama kwani amesomea wapi? Sijawahi akisoma. Na naonanga anakaa na wasungu, anatembea na wasungu. Mimi ni kiongozi, bishop ameniletea wasungu tunakaa nao. Sasa watu wanashangaanga, yaani kwani alienda shule wapi? Lakini kila ambacho niligundua kwa Yesu ni kunifanya kuwa huru.
Amen.
Natembea kila ofisi. Mimi Mungu amenibariki.
Amen.
Mimi ni mkulima mkubwa huko juu Western sana. Haleluya.
Amen.
Sasa ukiingia kwa nyumba yangu siwezi kosa mahindi mkunia kama 130.
Wow. Tajiri.
Siwezi kosa maharagwe kama kunia 15 20 hivi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wewe unaweza kondo ufikirie mimi sijasoma. Mimi sina kazi.
Oh yes.
Wewe soma neno. Soma na uamini katika neno na ujue ukweli.
Amen.
Ukweli kuweke huru.
Amen.
Usiwe Mkristo mfungwa. Umeokoka lakini wewe ni mfungwa. Mchawi ananena juu yako. Haujui ukweli, huwezi mwambia hiyo mambo yake imeshindwa nenda kurudia. Wewe ni site ya mchawi. Wewe ni site ya mchawi. Haleluya.
Amen.
So nikimalizia Ukristo wa Mungu, shida yako ni nini? Imani, neno ambalo unahubiriwa kila wakati, haujalishikamana na imani yako. Biblia inasema vizuri ya kwamba mstari wa 3 ya kwamba maana sisi tuliamini tuliingia katika raha ile, kama vile ilivyosema, tulivyoamini. Hata sisi tumehubiriwa kama nyinyi mlivyohubiriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata injili ambayo nimehubiri hii pia mimi nilihubiriwa, lakini nilipolipokea
Yes.
Wow.
nikanyenyekea, ni jinsi nilivyo, si kutembea na tamaa, kujilinganisha na watumishi wengine.
Amen. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimejenga kanisa kubwa sana, nikionyesha hapa hata saa hizi chini nimeweka tiles.
Wow.
Yes.
Tiles imechukua curtain 100.
Wow.
Lakini ukienda kwa nyumba yangu ndiye nimeachisha permanent hata ichaisha.
Amen.
Nimeweka huduma mbele, sijaweka tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimenunua mitambo inaenda karibu 500,000 yenye natumia saa hizi, kwa sababu ninajua ukweli.
Wow.
Kazi ambayo nimefanya kanisa sasa nimeamua ya kwamba hii mwaka ndiye nipe gari ya kufanya huduma.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nilifanya hiyo kazi ikamalizika, wakachanga wakaninunulia pikipiki mpya. Nikasema nakubaliana, sijafika gari, mnipe tu pikipiki. Wakanipa pikipiki
Mpya.
ndio nautumia saa hii huduma.
Amen.
Sasa nimechenga kanisa, nimemaliza. Nimeweka chini tiles, ukiingia pia ni reserve tu, lakini inatembea na town hii.
Sawa.
Sasa wakasema imefanya kazi, so mwezi wa 6 tunakupatia gari.
God.
Amen.
Unaweza choka haraka tu, unaweza kucha ni kielele yako ukasema hata Mungu hawezi kusaidia, ati wacha Mungu anasaidiaga. Unajua watu wengine wanasemaga ati Mungu anasaidia wenye wanajisaidia.
Hatuwezi jisaidia.
Wewe unasaidia Mungu kazi gani?
Hakuna.
Hakuna.
Hata Yesu akisema kama una nguvu jiongezee mkono mwingine.
Huwezi.
Sasa alisema sisi tunahitaji kila ambacho tunahitaji, Mungu anahitaji kwetu tu imani, kuamini.
Amen.
Wewe muamini Mungu wako, kila ambacho Mungu anahitaji kwa mwanadamu, faith, imani. Wewe amini tu.
Amen.
Ishara na maajabu zitafuatana na uamini yao. Wewe hujaamini, unataka muujiza. Ndivyo unataka ufanyiwe muujiza, utafanyiwa. Miujiza yenye tunaiona sasa ikifanyika, tulifanyia tukiwa shule. Hapo mimi nilikuwa nalipa ruru na tongolo moja. Tunaenda kwa makati kusiki lunch hours. Tunaenda kufanya nini? Efo wala bali kubona kamaye. Ewe chake sukulu wasoma kama bayi. Ulifanyako si ulikuwa unalipiwa?
Shule ulilipiwa ukaenda kufanya hiyo vitu. Kama ya ni nini kwa yani tufende miujiza.
Miujiza.
Niliona mtu anakuja na anatembea, mwingine anafunja hii wembe, ana mesa, anaanza kutoa shindano.
Anatembea na Mwingine anajichoma na moto.
Mwingine anajimwagilia mafuta na choma, tunashangilia.
Na moto hivi.
Anatengeneza makaratasi, wamama wasichana anawafanya hivi, wanateka mayai. Mayai inatekewa hiyo. So huyo mtu akipatilisha aseme ni mtumishi wa Mungu, sasa aanze kutoa. Sasa inafanyika sana.
Amina.
Hey, ndio anasema baba, hiyo kitu iko kwa tumbo, wacha nikuje nitoe. Utaona natoa. Wewe ndio ufanye watu wanafanyia operation. Unafanyia operation bila kutungwa sindano, bila kumeza dawa. Na mayai inatoka kwa tumbo lako. Vitu vinatoka kwa tumbo lako. Wewe ndio mtu ambaye anafanyia operation uone. Anapimwa na daktari, anaangaliwa, anaenda kutungwa sindano, akufe ndio wachinje. Mahali hiyo kitu ikitolewa alafu washoni. Kitonda yaanze kuponya polepole. Lakini wewe unaweza tolewa bila kulala, unacheka na shindano na shilingi
Inatoka kwako.
inatoka kwako na unaamini hakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo vitu tuliona tulipokuwa shule, hata kwa matauni hisi iko.
Iko.
Iko hata
Mtu anauza risi anasema ukipata hii risi itafanya hivi na hivi. Watu wanaenda matao. Bwana Yesu asifiwe. So wewe unaweza pokea muujiza wako, unaweza jitengenezea muujiza wako kwa kuamini. Wacha mtu akufanyie muujiza ambaye wewe haujaamini. Neno la Mungu linasema ishara na maajabu zitafuatana na waaminia.
Amina.
So ukikosa kupokea muujiza, jilaumu wewe mwenyewe, haujaamini.
Amina.
Amen.
Amen.
Muujiza wako umezuiliwa na imani yako. Lakini unapoamini, hata ukitumia uchawi, Mungu atatoa hiyo uchawi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia katika neno la Mungu. Wewe unahangaika kwa sababu haujaamini. Mimi wakati niliamini, nimekwambia, nimehubiri Uganda kwa wachawi. Watu hatari kabisa. 3 years Bishop anaweza kuambia, nimebatiza watu kwa bahari ndani. Watu wanashangaa. Ukikutana na mtu anasema, bwana, wewe ulifaulu, wenye tulikaa nao shule zamani. Kumbe wewe ulifaulu bwana, ukasoma wewe ni daktari. Nikasema hii.
I'm professional.
I'm a professional. Daktari akasema kama ungelijua. Akasema anasema Mungu, huyu mchungaji ameimba hii wimbo hasa wakati alikuwa anakaribisha. Unakumbuka wimbo ambao umeimba?
Unaweza.
Usiwe mfungwa katika neno la Bwana. Mungu amekutuma mahali hapa. Weka imani na mchungaji. Neno ambalo Mungu anamtumia kukunenea, liamini.
Amen.
Utaona muujiza.
Amen.
Unganika na mchungaji neno ambalo hilo neno si la mchungaji, neno hilo ni la Mungu. Amekuletea barua tu ya kwamba hii barua imetoka kwa Mungu. Unaposoma unamuona Mungu, usione mchungaji. Neno hili lisiwe la mchungaji. Neno hili ambalo anahubiri liwe lako. Watu wengine wakati mchungaji anahubiri anasema leo amehubiri tu kwa mtu fulani, kama angekuwa hapa hilo neno lingemsaidia. Kwako naona limepita tu. Kila wakati neno la Mungu ni upya. Linapokuja linakuja katika ukuu wake.
Oh yes.
Neno la siku ya leo tena hata ukihubiri next Sunday utaona linakuwa una utofauti.
Funuo tofauti.
Haleluya.
Amen.
Linakuwa na ufunuo tofauti. Sasa neno la Mungu kila wakati linakuwa upya huu.
Upya.
Wewe ndio unasahau tu unafanya neno. Rudi nyumbani. Hawa watu walikuwa waungwana kwa sababu walisoma neno na wakaliamini na neno likawa msaada juu ya maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaamini. Unapoamini neno litakufanya kuwa huru. Utakuwa freedom in Christ. Lakini wewe umeokoka na umefungwa, ungali unahangaika, ungali unatembea hapa na pale, unatafuta muujiza na wewe mwenyewe ndiye mwenye muujiza. Leo unataka nani akufanyie muujiza? Nani akufanyie muujiza? Muujiza inafuatana na uaminia. Ukiamini utapokea muujiza wako.
Amen.
Kama ni kupatilisha maisha, Mungu atakupatilisha jina langu. Wakristo, watu wa Mungu, tuamini. Na tunapoamini ukweli itafanya hii kanisa litafanya nini? Litaongezeka.
Biblia inasema hawa watu walipomwamini Mungu wakasoma wakachunguza maandiko, watu wakaanza kuokoka wakiongezeka, kwa sababu mtu anapoamini na ajue ukweli, anaanza kufanya vitu vya ukweli, hatafanya vitu vya kubahatisha. Wewe uko hapa kwa sababu unafanya vitu vya kubahatisha, lakini kama Mungu amekusaidia umejua ukweli, unafanya vitu vinavyosimamisha, utaona maisha yake yanabadilika. Hautamtumikia Mungu na akose kukubariki. Hautaimba Mungu katika mdomo wako, hautamtolea Mungu na akose kufanya nini? Kukubariki. Ananena katika kitabu cha Malaki ya kwamba nijaribuni kama hamtaona, nitafungua mlango na madirisha mbinguni, mkose kufanya.
Yes. Amen. Amen.
Mimi ukicha kwangu, watu wameniogopa, wanaonaga mimi ni mchawi sana. Wakati nilihubiri Uganda, wanasemanga ya kwamba huyu mtu alitoka na machini Uganda, ndiyo sasa anafanya. Mimi chakula yangu yote nikitoa shambani inakaa nje almost wiki mbili. Nawekanga makapera nje tu, wakikokoa hiyo mahindi nalala hapo, asubuhi huwa na tandasa mpaka wakati itakauka. Lakini ukienda uchawi umechaa. Na siku Bishop amekuja akaona store yenye naweka mahindi iko nje tu, inalala nje tu. Haleluya.
Amen.
Lakini maeneo mengine nafunjwa, nasema akuche. Ndio hii akuche achukue tu. Kwa sababu tuko na mamlaka. Lakini nikiwa na uoga wataiba. Hata kwa nyumba wanafunja wanakuibia tu.
Mapema kabisa, hata ukilala
Si wanaiba? Hey. Niko na ng'ombe karibu 10 hivi zinakaanga tu nje, mvua inanyeshea huko. Tutakutana nazo jioni. Mungu anasema nini? Omba ombi lasema, Elisha akasema Mungu wapike hawa watu upofu.
pofu.
Wapike upofu wasione.
Oh yes.
Unasimama unasema Mungu wapike upofu.
Oh yes.
Wakija hapo waone hii ng'ombe ni miti, wasione ni ng'ombe.
Oh yes. Oh yes.
Hata Trump wakija hapo wakiona waone tu kama hakuna kitu. Sasa wewe unalala unajua Mungu amewapika upofu. Hata hakuna mtu atakuja achukue scrap kwako. Hata ukiwacha pesheni nje itapata tu hapo. Kwa maana umeambia Mungu wapike upofu. Lakini wewe mwenyewe unatetemeka. Umeacha hii itaenda. Hii haki ya Mungu nikiwacha hapa watu watapita nayo. Wewe mwenyewe umekuwa na uoga. Sasa itaenda. Kwa maana tayari umeshaweka imani ya kwamba itaenda.
Utaenda hauna imani.
Hauna imani, lakini ukiwa na imani unasema itakaa katika jina la Yesu.
Amen.
So neno hili litupe ujasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu anamteua Yoshua, anamwambia kuwa hodari na shujaa kama mtumishi wangu usiwe teketeke.
Musa.
Kwa maana umepepa watu wengine wa kulalamika tu. So Mkristo lazima uwe strong, uwe hodari na shujaa. Utakabiliana na mambo mengi. Wachawi watakwambia ukianza mradi hautafaulu. Hii kanisa mchungaji mmeandisha hapa, mmekotesha ama? Ni yenu. Mungu akubariki sana. Sasa ukiona mchungaji anakuwa na maono kama haya, mbona hajakuwa na tamaa ya gari? Hakuna tamaa ya gari. Lakini hii kitu kisimamisha gari yenyewe itakuja tu. Mimi tuna vitu nimeweka huduma mbele, watu walinichekelea sana wakisema, na mbona wewe unajenga kanisa na nyumba inataka kuangukia? Niko na nyumba ya udongo. Kasema Mungu anajua.
Amen.
Abrahamu alimwambia Isaka nini? Bwana anajua. Isaka aliuliza baba yake, kuni tuko nayo, moto tuko nao, mwana kondoo ako wapi?
Sadaka. Na tuko nao. Ako wapi?
Sasa Abrahamu alikuwa anajua ni wewe, lakini akasema Mungu atajitolea.
Mungu Mungu mwenyewe atajitolea.
Lakini angesema ni wewe sadaka,
Ah, sadaka.
biashara zingemalizika hapo. Najua leo wewe ndio sadaka. Lakini Abrahamu akamwambia Isaka, Bwana atajitolea, lakini moyoni mwake anajua ni wewe.
Ni wewe sadaka.
Lakini vile amesema Bwana anajua, alipofika Mungu alijua, akaleta mwanakondoo akawa sacrifice.
Alileta mwana.
So tuna vitu vingine wewe mwenyewe uoka vinakufanya unazuia baraka ya kupokea.
Oh yes.
Kwa sababu neno halijakufanya kuwa huru. Neno linapokaa ndani mwako, utakuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, utafahamu ukweli, nayo ukweli itakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ulipokuwa ndani ya bishop zako na gari zako na nyumba ya permanent kubwa, na aliweka huduma mbele. Kama angekuwa tamaa, wale walikuwa weka tamaa mbele walienda. Bwana Yesu asifiwe. So nataka nikimalizia nikisema mtu wa Mungu ya kwamba neno la Mungu likufanye kuwa huru.
Huru.
Uanzia leo ujione ya kwamba wewe si mtumwa tena. Biblia inasema mtumwa hajui bwana yake anapolifa.
Analolifanya.
Wewe ukiwa mfanyakazi wa mtu akienda kununua gari anaweza kukwambia.
Ahai.
Ati mtosi akuita akwambie kuita bwana. Unajua nataka kununua gari, ninunue gari aina gani?
Nitakwambia osha
Anaambianga nani?
mtoto wake na mke wake.
Hata si mtoto. Anaambia na hata si bibi yake. Tuna mambo inafanyika hata ambaye wewe hujui.
Na ni kweli. Ni kweli.
Mtu ambaye anamwambia ni rafiki. Wewe unaweza ona mzata amenunua shamba na chakwambia.
My colleague.
Kama namna gani?
Ni kweli.
Hata wewe unaweza nunua shamba bila kuambia mzee.
Ni kweli.
Zinafanyikanga.
Hata kuna account.
Lakini wa karibu sana ni rafiki. Rafiki utamwambia, rafiki ndiye atakushauri. Ndivyo nasema ya kwamba heri ukae na mchawi kuliko kuwa na rafiki mjinga.
Na ni kweli.
Sitamisema inasemangwa hivyo. Bali heri ukae na mchawi kuliko kukaa na rafiki pumbavu. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu akatuita rafiki kwa sababu rafiki anaweza. Sisi tumefika Nairobi kwa sababu ya urafiki, hatujafika Nairobi kwa sababu ya ukoo.
Amen. Ni kweli.
Mmetukaribisha kwa sababu ya urafiki. Rafiki anaweza kukusaidia kuliko ndugu yako ambaye mnafuatana kwa mkongo,
Right.
dada yako ambaye mnafuatana kwa mkongo, ndugu yako mnashindana, yeye amenunua hii atataka kunipita.
Kabisa.
Lakini rafiki atakwambia anaweza jitolea kufanya sacrifice mpaka ufaulu. Rafiki yako anaweza kukuitia kazi, kuja ukae hapa rafiki yangu. Sasa Yesu akatumia neno rafiki.
Rafiki.
Nyinyi si watumwa tena, nyinyi ni marafiki kwa sababu siri niliyokuwa nayo imeshafunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo na waombea, mchungaji na kuombea.
Amen. Amen.
Siku moja tutaasiliana, tuone hata tukipata kasimiti kamoja kanisa langu, tuwasapoti polepole.
Ah.
Tutaanza kufanya partnership na nyinyi. Haleluya. Kama hii Mungu amekupa hii maono, mimi napenda hii maono kwa sababu najua mahali ninatoka na mahali naenda. Naweza kuuza hata kakunia kamoja na nitumanishe tu niseme isimiti. Siku moja itangaze kitu hapa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeona uchungu mchungaji kusema mix imefanya nini? Imekufa sasa, nyinyi mnapika tu makofi na mix imekufa. Lazima tuwe na watu wanayeinua nani? Musa. Musa hakupanda mlimani peke yake.
Kweli.
Alikuwa na uwezo. Lakini akaambia ndugu yangu Yoshua, wewe teremka na jeshi na mimi na Haruni na Haruni tupande mlima. Sasa alifika akachoka.
Mlimani.
Wakasema huyu mtu mikono ikiinuliwa ndio Yoshua anashinda.
Shinda.
Lakini ikishuka Wamidiani wanashinda.
Wanashinda.
Wakatengeneza akakaa wakamuinua. Ndivyo Yoshua akashindwa. Yoshua huyu anahitaji kuinuliwa mikono.
Mikono.
Saa zingine wachungaji sisi tunakuwa na uoga. Tukihubiri about giving, kutoa, tunasema kama tunaomba. Sasa mnafanya Wakristo mpaka tunakuwa na uoga wa kusema ati mchungaji siku hizi ana hata sasa ukiambia mtu afanye kazi, ati kazi ya wachungaji siku hizi ni pesa. Na injili itatembea bila pesa.
Hakuna uwezo.
Kweli hata ukweli injili itatembea bila pesa.
Hapana.
Si lazima itembee.
Pesa.
Wewe kukuja hapa ni pesa.
Pesa.
Umekuja kwa pikipiki. Bwana Yesu asifiwe. So mtu anapojua ukweli anafanya kitu cha baraka. Lakini mtu wa kutanganywa anafunikwa.
Amen.
Nahitaji wa Kristo wa hapa mfungukwe, muwe huru, mkamtumikie Mungu anayebariki.
Amen.
Siku moja tukicha hapo tuone hii kanisa imechazana na imechengwa na maono ya mchungaji imefanya nini? Imetimia. Usiwe na uoga. Wakati kazi hii ikifanyika katika ushirika, watu wengi wanatoroka. Lakini wakati mimi nilianza kujenga kanisa, nilikuwa na watu wachache, sio watu 15. Kafika 30. Wakati nilianza kujenga wakatoroka.
Wote.
Lakini saa hizi wanakuchaka wanasema, unajua sisi ndio tulikuwa washiriki wa kanisa hili. Ulikuwa mshiriki wa kanisa hili likifanana namna gani?
Sisi ndio vigogo.
Sisi ndiye vikoko, sisi ndio tulianzisha hii kanisa. Na alikuwa ametoroka. Sasa amekuja ameona mambo imepatilika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiachilia baraka, uwe mmoja kupokea hizi baraka.
Baraka.
Simama nikuombee katika jina la Yesu. Inuliwa juu Bwana, umeinuliwa juu sana, Bwana umeinuliwa,